Leo nimekuletea video hii ili uweze kujifunza tabia za watu wote katika mapenzi ziko vipi, na hii itakusaidia wewe mwenyewe uweze kujua ni mume au mke yupi unataka awe wako. Sasa hapa nitatumia jina lako, yaani herufi yako ya mwanzo, kuonesha wewe upoje katika mapenzi, kwa sababu jina lako ndio wewe mwenyewe na wewe mwenyewe ndio jina lako. Yaani namaanisha jina lako lilivyo ndivyo ulivyo. Kama ulikuwa hujui, jina lako lina siri nyingi sana ndani yake, maana ndani yake linaelezea wewe ni nani, unapenda nini, unaweza nini, udhaifu wako, imani yako, karama yako, una sifa gani katika mapenzi na vitu vingine vingi sana. Ndio maana waganga wakitaka kuroga huwa wanataka jina tu la mtu, kwa sababu wanajua wakilipata wamempata mhusika. Sasa tukija katika mada ya leo, katika mapenzi kila mmoja amekuwa na tabia ya aina fulani, lakini tabia hizo zinatoka kwenye majina yao. Sasa nitakwenda kutaja sifa za kimapenzi kwa kila mtu kulingana na jina lake. Lakini wakati unaendelea kutazama video hii, naomba nikuombe kitu kimoja. Gonga like katika video hii na pia achia comment hapo chini. Nitajibu kila comment. Na pia kama bado hujasubscribe, naomba usubscribe ili usipitwe na video zetu zitakazofuata. Herufi A, M au Y. Wenye herufi hizi ni wakali na wachangamfu, wenye hisia na wanaoweza kujieleza wakiwa na ari ya kufanya chochote. Sasa hivi, yaani kauli ya kusema sasa hivi, hayo ndio mambo wanayotaka kuyasikia. Ni watu wasiokuwa na subira. Kila kitu kinafanyika kwa msukumo na haraka sana. Ni viongozi majasiri ambao hawaoni karaha kuchukua majukumu wakati wote. Huwa wanajiona wanajua sana. Kwa ujumla, wenye herufi hizi ni watu wenye mapenzi motomoto. Tatizo lao kubwa, hawapendi kusikiliza ushauri wa kimapenzi na hawakubaliani na mambo nusunusu. Ni watu wenye kutegemea mazuri wakati wote na hawakubali kushindwa. Huwa wanapenda kukimbilia katika mapenzi bila kufikiri wanapohisi kwamba wamepata mpenzi wa kweli. Ni wepesi kuvutwa katika mapenzi na pia huwa wana miamko ya ghafla au misukumo ya kiwazimu ambayo wakati mwingine inawafanya waonekane wapumbavu. Herufi B, N na Z. Wenye herufi hizi ni waaminifu sana katika mapenzi na huwa wanahitaji ulinzi katika mapenzi na njia au mwenendo unaoeleweka. Pamoja na kwamba asili yao ni udongo, wanaweza kuwa ni wenye mahaba na mapenzi makubwa kwa wapenzi wao. Uhakika wa mapenzi ndilo jambo kubwa ambalo wenye nyota hii huangalia kwanza, na baadaye penzi hilo liwe lenye hisia na mpangilio. Pamoja na hisia kali walizonazo, wao ni watu imara na wasiobadilika. Hivyo hii inawafanya watu wale wenye shauku kutovutiwa nao. Uaminifu ni jambo la pili ambalo wenye nyota hii wanalo, hivyo inawafanya watu wao wawe watu wenye kuaminika, na hiyo inasababisha wawe wenye wivu kupindukia. Wanachotakiwa kufanya ni kujitahidi kuwapa nafasi wapenzi wao, la sivyo watajikuta wako peke yao. Na watu hawa, ndoa kwao ndio uamuzi mzuri kuliko kuishi na wapenzi. Tabia yao ni ya kudumisha jambo fulani waliloliamini au walilolianzisha, na huwa hawapendi kubadilishwa. Yaani wakiamua, wameamua. Herufi C na O. Watu wenye herufi hizi wanajulikana sana kwa hadhi yao ya kuwa na sura mbili. Kuna wakati wanakuwa na hisia tofauti na muda si muda unashangaa wamebadilika. Pamoja na kwamba hawapendi kubanwa sana, ni watu wachangamfu na wenye mahaba mazuri. Ni watu wenye asili ya mawasiliano na huwa ni vigumu sana kuwafanya wajinga. Kwa hiyo, wakishampenda mtu, wanahakikisha kwamba hawamchoshi huyo mpenzi. Wanatumia muda mrefu kuzungumza maneno mazuri na wapenzi wao ili kuhakikisha kuwa uhusiano unazidi kuwepo. Katika mapenzi, wao wanapenda vitu tofauti tofauti, na wakihisi wamechoshwa, basi huwa wa kwanza kuondoka, aidha kwa muda au ndio inakuwa ndio imetoka hiyo. Uaminifu ni kitu kigumu kwa watu wenye nyota hii, na huwa wanahisi kwamba kuna kitu wanakikosa nje.
Hivyo basi wanatoka sana nje hata kama wakiwa wana ndoa yenye furaha. Wengi wao wanafikia hatua ya kuishi maisha ya sehemu mbili, mke na bwana au bwana na mke. Herufi D na P. Hawa watu bwana huwa wanapenda sana kuwa karibu na wanayempenda na kuwaonyesha huba na upendo mkubwa. Hisia ni kitu muhimu sana katika mapenzi kwa watu wenye herufi hizi. Pamoja na kwamba kimaumbile ni watu wanaopenda kujilinda na wanaogopa sana kuumizwa kimapenzi na wapenzi wao. Kwao huwa hakuna mapenzi ya nusunusu na wanapenda sana kuwa na mtu ambaye atadumu naye milele. Na watu wenye herufi hizi bila ya kuwa na mpenzi hujihisi hawajatimiza lengo lao katika maisha. Hivyo basi huwa wanakuwa hawana raha. Ni wapenzi waaminifu na wanategemea wapenzi wao nao wawe waaminifu kama wao walivyo. Ni wagumu sana kuachana na wapenzi na inapotokea huwa hawaagi. Wako radhi wao waumie kuliko kuachana na anayempenda. Herufi E na Q. Hawa bwana tabia yao ni kujitanua, ukarimu na ulezi, ikichanganyika na ujeuri na kujionyesha. Kwao furaha haina mipaka katika mapenzi yao. Mioyo yao huwa ni mikubwa na huwa wana hisia nzito sana pale wanapompenda mtu. Lakini baada ya hapo sasa ndipo sura yao kamili hujitokeza. Wao wanathamini sana mapenzi na juu ya jambo lolote, na wanaweza kuwa waaminifu sana na wakati mwingine huwaabudu wapenzi wao. Yaani wanawafanya wapenzi wao kama miungu watu. Wanapenda kujishughulisha sana na mambo ya mapenzi, lakini mambo yakiharibika basi inakuwa vigumu sana kuyatengeneza. Tatizo lao kubwa ni wao kujisahau kwamba ni upande mmoja wa penzi na wanajifanya wao ndio viongozi. Yaani kwamba mapenzi yote yanakuwa yanatoka kwao. Kwa nje wanaonekana ni wenye kujiamini katika mapenzi, lakini kwa ndani wanaweza kuwa wanaumia, lakini huwa hawawezi kukubali. Herufi F na R. Hawa ni watu ambao inawawia vigumu sana kuonesha penzi lao. Wana mtizamo wa kufikiri kabla ya kujitumbukiza ndani ya penzi lolote. Wanachunguza kwa makini matokeo ya penzi lenyewe. Watu hawa huwa wananawiri wanapokuwa katika mapenzi. Wanapotafuta mpenzi, wanaweza wakakupumbaza na maneno matamu na raha zisizo na kifani. Ni vizuri sana kufikiria mara mbili kabla hujajiingiza katika mapenzi na wao. Inawawia vigumu wao kukuanza wewe kimapenzi kwa sababu wana uhakika kwamba watashindwa. Yaani wanajua kabisa haya mapenzi hayatafika popote. Kinachowasaidia ni subira na kuwaelewa wapenzi wao, ndio maana mapenzi yao huwa yanakuwa. Wakishampata mpenzi wa kweli, wanakuwa waaminifu sana na watafanya kila njia kuhakikisha mapenzi yanakuwa hai na yenye kupendeza. Hata hivyo, wanaweza kuwa wasumbufu, wenye kulalamika na wenye mtizamo wa makosa madogo madogo kwa mpenzi wake, ili tu amshutumu. Sasa kwa sababu ya hali yao hii, mara kwa mara kunakuwa na ugomvi wa wapenzi ambao wanataka kutekeleza malengo yao. Pia hupenda kubembelezwa. Herufi G na S. Watu hawa kujihusisha na suala la mapenzi ni kitu cha kawaida kabisa, pamoja na kwamba wenye herufi hizi wanachukua muda mrefu sana kufanya maamuzi na huwa inawawia vigumu sana kuchagua kati ya wapenzi wawili yupi anayefaa. Kwao kuishi vizuri ni kuwa na mpenzi au uhusiano wa kimapenzi, yaani wanaamini katika mahusiano ya kimapenzi. Watu wenye herufi hizi wanathamini sana mapenzi kuliko hata maisha yao wenyewe na wanapenda sana kujionyesha kwamba wanapendwa. Kwa sababu hizo, wengi sana wanapumbazwa na mapenzi na ndoa zao zinakuwa zina matatizo na zisizo na raha kwa sababu huwa wanaoa mapema bila kuangalia. Pia wenye herufi hizi wanaonelea ni bora kuishi katika ndoa yenye matatizo kuliko kuishi peke yao. Na tukija katika suala la mahaba, wao ni mabingwa, wanajua sana kumpendeza mwanamke au mwanaume kwa maneno matamu yenye mpangilio na zawadi za thamani, na wapo kitandani wanatumia muda mrefu kuwachezea wapenzi wao sehemu nyeti.
Kwa ujumla, wenye herufi hizi wanapenda kuishi vizuri na wanapenda wapenzi wao nao waishi katika hali nzuri. Herufi H na T. Watu wenye herufi hizi wanapenda sana kutumia fursa ya kufanya mapenzi kama njia mojawapo ya kuonyesha ujasiri wao katika mapenzi na namna wanavyojua kufanya tendo la ndoa. Kwao, mapenzi au tendo la ndoa ni kiungo muhimu sana katika maisha yao, hasa ikizingatiwa kwamba nyota yao inatawala sehemu za siri. Inashauriwa wale wenye moyo mdogo wasifanye mapenzi na wenye herufi hizi, la sivyo watajuta. Kitu kingine ni kwamba ni watu ambao hawayumbi na hawakubali kushindwa upesi. Ni watu wenye ashki na hasira wakiwa wamedhalilishwa au wameumizwa na wapenzi wao, na wanapofanya tendo la ndoa hasira zao huisha mara moja. Ni watu wa siri sana katika masuala ya mapenzi, na wanakuwa hivyo ili waweze kuwapa wapenzi wengi kukidhi matakwa au kiu yao kubwa ya ngono. Herufi I na U. Watu wenye herufi hizi wanapenda sana kujihusisha na makundi makundi, lakini huwa wanapata muda wa kuwa na wapenzi wao. Pamoja na kwamba wenye herufi hizi wanapenda wawe huru na wenye kujiamulia mambo yao wenyewe, huwa wanastarehe na kuona raha wanapokuwa ndani ya uhusiano wa kimapenzi. Ni watu wachangamfu na wenye kupenda, lakini tabia yao ya kutokujali inawafanya wapenzi wao wajione kwamba wanakosa ulinzi wa kimapenzi. Wanapoingia katika mapenzi wanakuwa waaminifu. Mwanzoni wanakuwa wagumu sana kujihusisha. Wanapenda sana wakati wote kuwa na wapenzi wapya au mapenzi ya kawaida kwa sababu wanaamini mapenzi ya kudumu yanawanyima uhuru. Wapenzi wao wanapoonyesha dalili ya kuwapenda, basi wao huwa wanajiondoa kwa hofu ya kubanwa na kutokuwa na uhuru. Ni watu wanaopenda kufanya ngono kwa muda mrefu na hisia zao huwa ziko mbali, na inashauriwa kwamba wapenzi wao wao wamekula kabla ya tendo la ndoa, vinginevyo itakuwa taabu. Herufi J na V. Watu wenye herufi hizi wanakuwa ni watu wenye aibu sana kwa wapenzi wao, lakini aibu ikishawaondoka huwa ni wapenzi wa kutisha, kwa maana ya kwamba kwa vile wao ni waaminifu, wanataka wapenzi wao waunge mkono katika hisia zao za kimapenzi. Ni watu wanaoogopa sana kuachwa na wapenzi wao, hivyo basi huwa wanakuwa waangalifu sana katika kuchagua wapenzi. Jambo lingine ni kuwa huwa wao wenyewe hawajiamini kimapenzi. Mara nyingi wanashindwa kuingia katika mapenzi kwa woga tu, hivyo huwa wanakosa nafasi nzuri ya kupendwa. Kwa ujumla, ni wapenzi makini na huwa hawaoi wala kuolewa mpaka wapate uhakika wa kutosha kutoka kwa wapenzi wao. Ni wapenzi makini, waaminifu na wanaoweza kuaminiwa. Lengo lao katika mapenzi ni usalama. Herufi K na W. Wenye herufi hizi ni watu wanaopenda uhuru na hawawezi kabisa kukubali kudhibitiwa katika mapenzi. Mawazo yao na maono yao yanaweza kubadilika mara moja na kuwa wakaidi na wasumbufu. Pamoja na kwamba ni waaminifu na wanatoa msaada mkubwa kwa wapenzi wao, wako tayari kutulia katika mapenzi iwapo watahakikishiwa uhuru wao na haki ya kutoingiliwa katika mambo binafsi. Ni watu ambao hawapendi kuonyesha hisia zao halisi na wanachukua muda mrefu kuingia kikamilifu katika uhusiano wa kimapenzi. Mara nyingi inakuwa vigumu kwao kuwaamini wapenzi wao, lakini wakishawaamini wanakuwa waaminifu. Ni watu wenye kusema mambo bila kuficha na mara nyingi hawaeleweki kwa wapenzi wao. Katika ngono, kwa sababu ya kupenda uhuru, huwa wanapenda kufanya mambo wanavyotaka wao na hawakubali kuingiliwa au kufanya ngono mpaka watake wao na si wapenzi wao. Wakati mwingine hushindwa kuelewa hisia za wapenzi wao, jambo ambalo linawafanya wapenzi wao pia washindwe kuwaelewa. Herufi L na X. Wenye herufi hizi ni wenye kukamilika na mahaba mengi na wanapenda sana kujitumbukiza na kuzama kwenye dimbwi la mapenzi. Huwa katika mapenzi ni kitu wanachokipenda na kukifurahia sana. Ni waangalifu wazuri kwa wapenzi wao na wana huruma nyingi. Ni watu wenye hisia kali za kimapenzi na ni wepesi kuathirika. Mara nyingi huwa waoga na vitu vya kimapenzi. Na hii ni kwa sababu huwa wanaogopa kuvurugika kwa mipango yao ya baadaye.
Ni watu wenye kuyachukulia mapenzi kama ua la waridi na wanawaona wapenzi wao kama binadamu wasio wa kawaida. Tatizo lao kubwa la kimapenzi ni kwamba wanawaamini sana wapenzi wao na wanakuwa na mawazo au fikra za kimapenzi ambazo hazipo kabisa katika dunia hii. Kwa ujumla, wenye herufi hizi wanakuwa wamejawa na shauku na mifano ya kuvutia na wanapenda wapenzi wao waishi kiroho. Mategemeo yao yanakuwa makubwa na yasipotimia huwa wanavunjika moyo. Kama mume au mpenzi wako uliye naye ana moja kati ya tabia ambazo nimezielezea hapo lakini hujazipenda, unaweza kupata msaada na ushauri kwa kuandika komenti yako hapo chini, kisha mimi nitakujibu. Andika komenti yoyote, inaweza ikawa ni maoni yako, ushauri au hata swali, nitakujibu.